Tukisalia katika maeneo ya pwani ya Kenya sasa hivi naungana na mwenzangu Tobias Chanja akiwa katika maeneo ya Lungalunga kule katika kaunti ya Kwale, na tufahamishe mengi zaidi na hasa kuhusiana na hili swala la ukame katika maeneo mbalimbali ya taifa la Kenya. Tobias, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Hebu tufahamishe mengi, manake siku ya jana tulikuwepo na maafisa ambao ni wakurugenzi katika idara ya kutabiri hali ya hewa hapa nchini na kusema kwamba mvua huenda inatarajiwa kuanza kunyesha tarehe 20 mwezi huu wa Aprili mwaka 2019. Pengine katika kaunti ya Kwale picha ya ukame ikoje kufikia sasa?
Naam, shukran. Ni matarajio pia ya wakazi wa eneo hili kuwa wakati wowote wataweza pata mvua ili mradi labda waweze kupanda mimea yao. Katika kaunti ya Kwale niko katika sehemu ya Kilimangodo ambapo ni mojawapo tu ya sehemu ambazo ziko katika sehemu za ukame na ni eneo ambalo limeathiriwa vile vile na maeneo mengine kama katika kaunti ya Kilifi ambapo tumeshuhudia kuweko kwa baa la njaa. Lakini kama unavyotazama nyuma yangu ni kuwa kuna kazi ambayo inaendelea. Kuna mpango wa kujenga bwawa katika sehemu hii, labda tukushughulikia hali ya ukame katika miaka na siku zijazo. Lakini ni sehemu ambayo imekauka bila shaka, ni sehemu ambayo hakujapandwa mimea yoyote sana kwa muda mrefu, kwani shida imekuwa ni kutokuweko kwa maji. Lakini kwa sasa nitajiunga na mwakilishi wadi wa sehemu hii, wadi ya Mwereni, kutupatia tu majina yake na tathmini ya jinsi mambo yalivyo katika sehemu hii. Shukrani mheshimiwa, karibu katika KTN. Majina yako tu alafu tuambie labda hali ya ukame katika mtaa huu iko vipi?
Asante sana, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Manza Beja. Mimi ndio MCA wa hili eneo. Hii ni eneo ya Mwereni Ward. Mwereni Ward ni eneo katika Kwale ambayo ni kame sana. Na kama unavyojua huku ni ufugaji wa mifugo na ukulima. Lakini kwa sababu ya shida ya ukame unaona hata kila mwaka kila mara unapata kuna janga la njaa. Sasa hii tuna huu mradi wa kuchimba bwawa hapa ambao linatagharimu takriban milioni 120, kwa sababu nilitenga bajeti ya milioni 90 na ilikuwa kuna bajeti ya nyuma ya milioni 30. Kwa hivyo ni bwawa kubwa ambalo kwa ukweli kama litaisha kulingana na hiyo mipango, ni hali ya ukame huku kidogo itakuwa imepungua. Na itapungua kihivi. Hii bwawa linajengwa na phases tatu. Kuna ile phase ya kwanza ambayo ni kuchimba ile bwawa lenyewe, baadaye kutolea mifereji nje ile bwawa ambao kutakuwa na madimbwi ya kunywesha ng'ombe, madimbwi 6. Vile vile kutakuwa na offtake, mahali ambapo binadamu atateka maji. Phase ya pili ni kutoa maji kutoka pale ambapo yako na kuwapeleka vijijini. Tunatarajia kufaidisha vijiji kama 5 katika ile eneo. Tukiangalia Mwakalanga yenyewe, Kalalani, Naserian mpaka Kilimangodo. Kwa hivyo tutakuwa tunatumia mifereji katika eneo lingine, lakini hii bajeti ya kwanza ni kuhakikisha kuwa bwawa liko hapa na linaweza kusaidia kwa muda huu.
Labda nikukatiza tu, ni watu waathiriwa wangapi wa baa la njaa katika sehemu hii?
Ukweli idadi hapa ni idadi kubwa. Kwa mfano hapa Mwakalanga peke yake ambao ndio kijiji ambao kina hiyo msara, kuna takriban watu 500, watoto na wazazi. Na kuna shule kama 3 ambazo zote kama wakati wa ukame haziwezi kufunguliwa. Itabidi watoto waende nyumbani, hakuna kusoma. Vile vile wakati wa ukame kama hivi unaangalia hasa masuala ya chakula. Chakula huku itakuwa hakuna, na inaponyesha kwa mfano leo, basi mtu kutoka hapa kwenda kutafuta chakula nayo itakuwa shida, kwa sababu barabara nazo zimekatika. Tuna mpango wa kutengeneza barabara ili kama tuna maji vile vile kuwe kuna usafiri. Naam.
Shukrani. Vile vile tuna mhandisi hapa ambaye atatupatia tu majina yako na tuelezee labda mradi huu utachukua muda ama miezi mingapi kukamilika ili almradi wakazi wa eneo hili waweze kupata maji na vile vile kupata chakula.
Mimi kwa majina naitwa Nyanje Mazera Nyanje. Mimi ndio chairperson wa hii nani damu ya Mwakalanga, na namshukuru sana mstahiki nani gavana na pamoja na MCA wangu kwa vile walivyofanya bidii mpaka wametuletea huu mradi. Tunashukuru sana kwa sababu hii nchi yetu ni kama vile ulikuwa unaambiwa na MCA kwamba ni kame. Na sasa hivi tunashukuru, na pia contractor pia sijaona kuna makosa. Contractor wangu unafanya kazi vizuri.
Ni mradi ambao utachukua muda gani
Mradi huu kama mwezi hivi na nusu itakuwa imeisha labda hiyo.
na utakuwa umewafaidi watu kiasi gani, labda ama maeneo ambayo itafaidika kutokana na hapa?
Maeneo ni kama village kama 5 hivi ambazo zinahusiana hii msara. Kama Mwakalanga, Kalalani, Nasarien, Mwanyabugu na Magojoni.
Naam. Ni kama ulivyosikia hivi karibuni waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa amekuwa katika sehemu hii, na vile vile ni sehemu ambalo kila mwaka wamekuwa wakipokea chakula cha msaada, lakini huenda labda mambo yakabadilika ikiwa bwawa hili litakamilika, kwani wataweza kutumia maji ya hapa katika kukuza vyakula vyao. Kwako studio.
Nam, asante sana Tobias Chanji kutoka kaunti ya Kwale. Bila shaka hali ya ukame ambapo bila shaka ni hali inayoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali. Tumetoka kuzungumza na Bwana Willy Lusige kutufahamisha kwamba wakulima katika maeneo ya magharibi sasa hivi wameanza kupanda wakijitayarisha kwamba mvua sasa hivi itaanza kunyesha vizuri, kisha waweze kupata mazao ya waweze kupata matunda ya ukulima kwa sasa baada ya kuchelewa kwa muda, kwani mvua ilipochelewa vilevile walichelewa kupanda, wakapanda mara ya kwanza, kisha basi inalazima.